Pikipiki ni usafiri unaojulikana kuwa wa haraka na unaorahisisha safari ama mizunguko ya mtu nchini. Lakini kwa mujibu wa takwimu mbalimbali zimekuwa zinaonyesha kwamba ajali nyingi za barabarani zinahusisha chombo hicho. Ili kupambana na changamoto hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja, Awadhi Juma Haji, amefanya operesheni na kukamata madereva wanaoendesha vyombo vya moto vya maringi mawili wasiotii sheria za barabarani.
Utaumia kichwani, kichwa kitapasuka na madhara mengineyo. Na ndio maana kofia hizi zinatakiwa zivaliwe kichwani na sio miguuni.
Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda Awadhi amesema lengo la zoezi hilo ni kukabiliana na ajali za barabarani zinazozidi siku hadi siku mkoani humo.
Tunayo operesheni ya kukamata madereva wanaoendesha vyombo vya maringi mawili, kwa maana ya kwamba pikipiki, Vespa na vinginevyo, wale ambao wanafanya makosa ya usalama barabarani. Na lengo kubwa ni katika kukabiliana na ajali za barabarani ambazo kwa hivi karibuni katika mkoa wetu hapa Mjini Magharibi tumeona zikiongezeka siku hadi siku na kupelekea kupoteza maisha ya Watanzania wenzetu na wengine kupata vilema vya kudumu. Na ajali nyingi zinatokana na uzembe wa waendesha vyombo hivyo kutokuzingatia sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi tumeona tufanye operation hiyo pamoja na kutoa elimu hiyo kwa madereva hao ambayo itasaidia kuweza kuwafanya sasa wafuate sheria za barabarani. Ya hivi hapa kama unavyoona ni vyombo vya maringi mawili ambavyo vimekamatwa katika msako huo, na wengi wao waliokamatwa hawajavaa kofia ngumu kwa maana ya kwamba helmet, wengine hawana leseni na makosa mengineyo yanayohusiana na vyombo hivyo.
Nao watumiaji wa pikipiki waliokamatwa kwa makosa kutokutii sheria za barabarani wamesema wanashukuru kwa kupata elimu ya jinsi ya kutumia usafiri huu wa pikipiki bila kuvunja sheria za barabarani.
Operesheni hii imenikuta wakati nimepakiwa, nilikuwa natoka zangu wapi Mwera huku naenda zangu Amani hapo. Sasa katika usafiri wetu tunakwenda kufika zetu pale tu pale Welezo chini pale, ushakunja pale tunakutana na askari. Sasa sisi katika kupindisha tu tukaanguka sisi, ushanifahamu. Sasa kuanguka wale askari wakaja kutufuata pale, kutufuata ndo wakatukamata, wakatuambia nyinyi kosa lenu nini, hamna nini. Wakati Vespa yetu haina chochote, nilikuwa sijavaa hata helmet. Ndo tukachukuliwa pale, tukatoa ndani ya gari, tukaletwa mahakamani. Nimejifunza yani sitopakiwa bila kuvaa helmet. Na nimejifunza sasa kupanda vyombo ambavyo havijapasi wala havina helmet.
Tangu nizaliwe ndo kwanza darasa hili Yani leseni nayo, yani nafahamu kwamba sheria uvae kofia, lakini umuhimu wa hii kofia, kuna jambo kufahamu kwamba jeshi la polisi limepanga sheria, lakini umuhimu wa kuitii ile sheria, ushanifahamu eh?
Walikuwa unaendesha vipi chombo wewe? Una leseni?
Kwa hiyo ule umuhimu wa kuitii ile sheria ndo kwanza nimejua hapa. Kwa hiyo jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo mimi naliahidi jeshi la polisi pamoja na wenzangu nikiwa mwakilishi kwamba hatutarejea tena kosa hili. Pili, tutahakikisha kwamba sisi pamoja na madereva wenzetu kuwapa elimu kama sisi tulivyopewa, kuhakikisha kila mwendesha bodaboda anakuwa na kofia ngumu kwa usalama wake pamoja na abiria wake.
Jeshi la polisi limesisitiza kuwa mtu yeyote atakayevunja sheria za barabarani bila kuangalia huyo mtu ni nani ama ana cheo gani atachukuliwa hatua stahiki.
Na nimeelekeza ili tunyoshe na tulete nidhamu ya wavunjaji wa sheria za barabarani, wakamatwe, waswekwe ndani, watokee ndani kwenda mahakamani ili tupunguze hizi ajali. Lakini tukienda kwa mwendo wa kuchekeana chekeana kila siku watu watakuwa wanakufa, watu watakuwa wanaumia, na mwisho wa siku jeshi la polisi litaonekana halifanyi kazi yake. Kumbe ni ile wakati mwingine tunajaribu kuelimisha, sasa wakati mwingine wa kuelekezana, kuelimisha, naona watu wanaona hatuko nini. Na ndio maana tunasema sasa tumekuwa wakali. Kuwa wakali ni kusimamia zile sheria na taratibu.